We mnyambwa fulani wewe, mgogo fulani na mluguru pamoja pacha wake. Sikiliza wewe mnyamkoro, unasikia? Amini kuwa sisi hapa Watanzania ama wananchi, sisi wananchi tunategemea jeshi la wananchi, sio jeshi la polisi ama jeshi la magereza ama jeshi la uhamiaji. Hao wote ni wasaliti, hao wote kadi zao ni za kijani, wale ni wanasiasa. Sasa basi, kimbilio letu kuu lililobaki ni jeshi la wananchi. Hata katiba inasema sisi wananchi inatakiwa tuwakimbilie wanajeshi, ama kimbilio letu ni jeshi la wananchi. Hata mkuu wa majeshi naye alisema kimbilio lao kuu wananchi ni sisi wananchi, ni sisi wanajeshi. Sio kuwa kimbilio lao iwe ni kukimbia kwenda pembeni kujificha. Na ninaamini kuwa hiyo sasa, na nukuu msemaji wa jeshi la wananchi alivyokuwa anasema, amesema kuwa mkuu wa majeshi, sitaki kuona mwananchi analikimbia jeshi, ninataka kuona mwananchi anakimbilia jeshi. Ndo anaona palipo na msaada wake sahihi, kuwa jeshi, akiona jeshi linakuja ndipo anataka akimbilie mikononi mwa wanajeshi ili kwenda kupata msaada. Sio aone jeshi linakuja alafu na yeye aanze mbio. Naamini kuwa nikienda kwa mwanajeshi ninaokoka, na hata kama nikikutwa na nini, isipokuwa nikiwa na vitu vya haramu, hata kama akiwa ni msaada kwangu, lakini haipaswi kufanya hivyo, nitakuwa nimevuka, nimekeuka. Ila nikiwa niko salama ndo nakimbilia pale. Let me go direct to my point. Ngoja niende moja kwa moja kwenye point yangu. Unaona? Ni hivi. Kwa hiyo nataka kuona tarehe 29 mwezi wa 10 2025, siku yetu ama kimbilio letu kuu litakuwa ni jeshi la wananchi. Sio kimbilio letu kukimbia kwetu kulikimbia jeshi la wananchi, hapana. Yaani kukimbia kwetu, tukiona polisi tunamkimbiza, ukiwa mwenyewe kimbia. Ukiona uhamiaji kimbia, maana hao hawatabiriki. Lakini ukiona jeshi ndo kimbilio letu kuu, kwenda moja kwa moja kwenda kupata msaada. Kwa hiyo mwanajeshi, ewe mwanajeshi, wewe ndo uliobaki msaada wetu kuu, na ndo icon yetu, na ndo nguzo yetu ya kuja kuegemea. Ukianguka na wewe, wote tunaporomoka korongoni. Pia napenda kusema kuwa chama tawala pamoja na machawa wake ama machawa wa viongozi, hamuwezi kuona mema ambayo yanayofanywa na vyama pinzani, ama hamuwezi kuona ukweli unaoongelewa na vyama pinzani, maana hamjui, kwa sababu akili yenu na maono yenu ilishakuwa finyu. Wengi viongozi ama wafanyakazi wote wa serikalini, maono yenu yameshakuwa mafinyu. Yaani ni ya hatua moja, hata na hatua na yenyewe sio ya mtu mzima, ni hatua ya mtoto mwenye umri wa miaka 3 anayeanza kutembea. Ukiambiwa bana chuchumaa, unachuchumaa kweli. Ukiambiwa tembea kinyuma nyuma, unatembea kweli, kama vile utafikiri unaambiwa na unapewa masharti ya mganga. Ukiambiwa fanya hiki unafanya, hata kama kiko kinyume na kile unachokiambiwa, wewe unaamini wakati huo, unaamini ni sahihi. Ukiwa unatetea ugali pasipo kuangalia, yani kwa kuangalia maslahi yako, Pasipo kuangalia jamii nyingine. Lakini wewe pale utakapokataa, ukikiambiwa kitu ambacho sio sahihi, utakuwa umenusurisha na wengine. Kama wewe ukaja ukaambiwa ukakataa, na akaja mwingine akaambiwa akakataa, na mwingine akaambiwa akakataa, basi ataona kwamba hiki ninachotaka kukifanya hakiko sahihi, ama huyu hapa nikiwatoa, napokuwa na watoa wanaenda wanaeneza kibaya ambacho nakiongea, kwa hiyo atakosoleka. Usitake kulazimisha tu kitu ambacho sio sahihi. Najua moja kwa moja kisicho riziki hakiliki. Maana hiyo sasa vyama pinzani kila wanavyokuwa na viongea nyewe mnaviona kama vibovu, vibaya. Unaona maono yenu mnaona mabaya na kuwasakizia mambo mabaya ambayo mnayafanya nyinyi. Vyama pinzani mnakuwa mnavisakizia makosa ambayo mnayafanya nyinyi, mnasukumizia mzigo wa mavi vyama pinzani, lakini sio sahihi. Ipo siku mtalia na ipo siku mtajibu na mtalipa dhambi. Unaona, dhambi zenu mtalipa. Lakini mlichotuuzi, unajua moja kwa moja sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tushazoea ile hali ya kudanganywa kwamba nikipita nitawafanyia hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Tulikuwa tukiamini hicho. Ila tu kitu ambacho kilichokuja kutuuzi ni ile hali ya utekaji, mauaji, unyanyasaji na ule uhuru na amani imekosa ya kila mmoja anapokuwa anaongea inaonekana ni kibaya na kutekwa, anawekwa tero na kuuawa. Hata kama walikuwa hawauawi, maiti nyingi ama miili yote mingi inaonekana, halafu miili inayokuwa inaonekana ni ya wanaharakati na wapinzani. Mbona hatujawahi kuona mtu wa chama tawala amekufa ama ametekwa? Chama tawala sijawahi kuona na sijawahi kusikia kuwa kiongozi wa chama tawala fulani fulani bini fulani amekamatwa ama ametekwa, amepotea. Hakuna. Utaendelea kumwona anaendelea tu kutamba na kuongea mitandaoni kwa mambo ambayo sio sahihi. Yoyote atakayeongea tu kukosoa inaonekana ni mbaya, kumbe yule anayekosoa ndo anaboresha. Amini kuwa mtu anayekukosoa ndo mwema, sio mbaya. Wekea tiki, mfate, ikiwezekana muite. Hapo uliponikosoa ilipaswa nifanyeje? Atakuelekeza fanya hivi na hivi, na ataamini mawazo yake aliyokuambia kumbe ni sahihi. Kubali kupokea makosoo, yani makosoleo. Unachokosolewa kubali kukipokea na kuita watu wako washauri, hiki alichoniambia kweli ni sahihi, nifanye vipi? Na siyo mikosoo yote ni sahihi. Kuna mwingine anakukosoa kwa wema, mwingine anakukosoa kwa ubaya. Ameona umefanya alafu anataka akukosoe, yani uharibikiwe zaidi. Kwa hiyo unakuwa na kabineti yako mara nyingi, moja kwa moja una kabineti yako ya kushauri. Kwa hiyo jaribu kuwauliza, bwana fanya hiki, na wewe unaangalia tena mwingine unamuita, na kama bila hivyo unamuita tena na wa vyama pinzani kwamba hiki nilichoambiwa hiki ni kipi nifanye. Maana ukiuliza watu wako tu watakupa majibu ambayo sahihi sio sahihi, maana watabidi wakukubalie wewe. Lakini ukimuita wa chama pinzani, utakapomuita ataona umemthamini na atakurekebisha. Atakuwa na nafasi ya kukubishia kipi ulichokuwa unakifanya ama na kukuelekeza zaidi. Afande Msomi, damu ya Kisukuma na roho ya Kiafande Msomi. Amina sana. Naomba tarehe 29 tupate majibu yaliyo sahihi. Kama ni ndio sawa, kama ni hapana sawa. Watao tiki watiki, watao kataa wakatae, wataoenda kwenye maandamano waende. Sikushawishi na sikulazimishi. Fanya unachokuwa unakiona ni sahihi.